Refresh.
Leo bana tumepata nafasi ya kupiga story na mmoja kati ya wakongwe ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia Madee Ali. Amekuwepo kwa muda mrefu hapoi, na hata akipanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival anaurusha watu, ana vibe, yani kuna namna ambayo the energy bado iko vile vile. Nikukumbushe tu alivyopanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival Mtwara, alikiwasha kinoma noma, na unaweza ukasema kwamba okay, huyu mbona the energy bado anayo, mbona siku zote yuko vile vile, mbona hapoi? Lakini ndio hivyo, one day tutamuuliza kuhusiana na hiyo kwamba atuambie siri anaitolea wapi, kwa nini siku zote anakuwa ni yule mtu ambaye anakiwasha anapopata nafasi ya kupanda kwenye majukwaa yote. Sasa bana, kikawaida ukipiga story na wasanii wanakuambia kwamba ile kabla ya kupanda on stage wanakuwaga na hali fulani hivi ambayo haizoeleki. Wengine wanakuwa na anxiety, wengine wanakuwa yani hali tu tofauti tofauti. Yeye atuambie, kwa sababu pia anapo ameshapanda kwenye majukwaa tofauti tofauti, sio tu Wasafi Festival. Atuambie zile moment zake ambazo anapokuwa anajiandaa anapanda kwenye stage inakuwaje kuwaje na anakuwa anazi overcome kwa kiasi gani.
Kwa mara ya kwanza anakutana na mashabiki zake ambao wapo hapo kwenye jukwaa, si ndio? Mimi sijui niwekeje hii swali, sijawahi kukutana nalo, ni jipya kwangu na nafurahi kukutana na aina ya maswali kama hivi. Lakini cha kwanza ambacho huwa nataka kukifanya pale ni kuwafanya wale wote wawe wangu. Ile audience yote iliyokuwa pale niifanye inisikilize mimi kila ambacho nakisema. Nikimwambia weka mkono kwenye kichwa anaweka, nikimwambia imba hivi anaimba. Hicho ndo cha kwanza ambacho huwa nataka kukiwin kwa ile audience ambayo iko pale. Nikishakiwin hicho tu basi ujue imeisha hiyo.
Si ajabu sana ukiwasikia wasanii wa sasa hivi wakikwambia kwamba mimi naacha muziki. Yaani ni story ambazo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaziona. Kwa mfano juzi kati tu hapa Chino kupitia Insta feed yake, Insta story pia napo aliweka kwamba kuna time ambayo alifikia alitamani aache muziki, na watu wasanii kadha wa kadha tumekuwa tukiwaona pia napo wakisema kwamba mimi nataka niache muziki nifanye mishe nyingine. Na imekuwa ni ngumu sana kuona wasanii wa zamani ambao wako kwenye game muda mrefu kutoa kauli kama hizo kwamba mimi nataka niache muziki nifanye mishe zingine. So tuko na Madee Ali hapa na yeye atuambie, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa kwenye game muda mrefu na anafanya poa, na hata siku moja tukawahi kumsikia akisema kwamba anatamani kuacha mziki au apumzike. Na nadhani labda kwa nini wasanii wa kisasa ambao inawezekana kwenye game wana miaka labda tu 5 6, lakini wanatamani kusema kwamba mimi nataka niache mziki nifanye mishe zingine.
Wao wanataka kuacha mziki kwa sababu sio wanamziki, hawajaja kama wanamziki, labda walikuja kwa mkumbo au mwanae tu alikuwa na rap anaimba, kwao naye kaunga akapata nafasi katoa kibao watu wamekipenda, lakini sio hobi yake mziki. Ukiwa na hobi ya mziki huwezi kuacha mziki kirahisi rahisi. Yaani mziki sijui nisemeje, tuna mifano mingi sana kina Papa Wemba. Na ukirudi upande wangu mimi kusema kwa nini mpaka leo bado nafanya mziki, kwa sababu nilichagua kuwa mwanamziki way back. Nilivyokuwa naingia kwenye mziki nikasema nataka kuwa mwanamziki, na ndio maana mpaka leo nipo ndani ya mziki, siwezi kuacha mziki kirahisi rahisi. Yes.
Mwisho kabisa, Manzese Music baby, nini kinaendelea?
Kipo fresh, ipo sawa. Tuna utaratibu wetu na tuna ratiba zetu. Kwa hiyo ukiona ratiba yoyote imetokea ujue hiyo ni ratiba ambayo imepangwa na Manzese Music. Kwa hiyo hivyo hatufanyi kazi kwa sababu ya watu wanataka tufanye hivi tufanye hivi.
Okay, tunafahamu ndugu yetu, kaka yetu, mwanamuziki wetu pendwa kabisa Madee Ali anamiliki lebo yake ambayo inaitwa Manzese Music.
It's time for Manzese Music, baby.
Kama unafahamu bana, mpaka sasa hivi Madee Ali kwenye hiyo lebo yake ana wasanii wawili tu, ambapo anamzungumzia Dogo Janja pamoja na Maarifa. Na kuna namna ambaye kama Dogo Janja anafanya mziki afu kama hafanyi hivi, yani tunamuona afu kama hatumuoni. Lakini Maarifa pia napo ni moja kati ya wasanii ambao wapo wanakuwepo hivyo hivyo, wanakuwepo tu. Sasa atuambie, hakuna ongezeko labda pengine la msanii mwingine ambaye anataka aje Awepo, yani tumuone. Sisi tunatamani kila siku mziki wetu uwe na watu wengi, wasanii wengi ambao wanafanya poa, kwa sababu at the end of the day leo tukija tukizungumzia lebo mbalimbali duniani ambazo zinafanya poa, kunakuwa na wasanii wengi ndani yake, na sisi tunapenda ingizo jipya kwenye mziki wetu, na ndivyo unavyokuwa kwa style hiyo. Anyways, tuko hapa na Madee Ali atuambie kuna uwezekano au anatamania au kwa nini, pia napo atuambie kwa nini mpaka sasa hivi ana wasanii wawili tu kwenye lebo yake.
Tutamleta, bado hatujamleta huku kwenye kamera, lakini itafika time tutamleta, ila main ni Dogo Janja, Maarifa na mimi mwenyewe Madee.
Na kwenye stage una perform nyimbo za Janjaro peke yake. Maarifa vipi?
Sasa Janja niliongea naye asubuhi, alikuwa aje huku lakini kuna dharura ikatokea, kwa hiyo nikamwambia basi mimi nitakupigia simu uwaone watu wako wajue wamekumiss. Kwa hiyo pale nilimpigia simu ili aone watu wake wanavyomiss, wanavyompenda, and then next time wakitaka kuja aje akiwa amejikamilisha. Yes.
Maarifa hawezi kujisikia vibaya hapa.
Hapana, Maarifa hawezi. Nadhani ni Muleba tutajitahidi tutakuwa naye.
Yes, bana, ni haya tu kupitia 255. Leo tulikuwa na 100% local. Hatukuwa kabisa kwenye mataifa mengine, tukasema leo tuwasogezee tu infotainment ambazo za Watanzania tu, ambapo tulikuwa na Madee Ali pamoja na ndugu yetu Ali Kamwe. Asante sana kwa wewe ambaye umeshow love kuanzia Monday to Friday, kwa sababu mwisho wa siku usipoangalia Refresh unaangalia kitu gani tena kingine? Utakuwa unatukosea sana. Lakini kwa wewe ambaye umeshow love, shout za kutosha zije kwako wewe, jipigie makofi hapo ulipo, na sisi tunakupenda au tunawapenda kwa ujumla wake, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuko hapa kwa ajili yako wewe au kwa ajili yenu nyinyi, kwa sababu ndo kazi ambazo tunazopewa kwamba sisi tuje kwa ajili ya kuentertain nyinyi. Lakini pia napo kabla ya kuondoka, mashavu ya kutosha yaende kwa Team Refresh ambao wanafanya sasa kila siku sasa unapata hizi updates zote za kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Mimi unaniona kila siku mbele ya TV yako, naitwa Kyla Meli. Nyuma ya kamera ndugu yangu Ramadhan Private anatisha kinoma noma, Mchizi Kichizi ndo producer wetu, yuko Muleba na nyinyi sasa hivi. Lakini pia napo we have director Eze ambaye ndo editor wetu, Uncle Bariki ndo dereva wetu, anahakikisha kwamba tupeleka point moja point nyingine, kuhakikisha kwamba hizi infotainment zote zinakufikia wewe on time. Tukutane Jumatatu. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie. Ndugu zanguni wa Muleba, happy Wasafi Festival. Tukutane Jumatatu kwenye recap fupi.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.